Yes, that's how we do it kwenye ENEWZ. Of course, it's your boy Sam Misago right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby.
Usikose zile story kubwa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ni pamoja na beef kubwa kati ya Ice Boy na Darassa. What's happening?
Niwezi jua, unaweza kukuta hata Darassa mwenyewe kasha date na mademu wengi wengi kibao ambao wana date na wana leo wengine, afu yeye hana hata mchongo nao.
Usilikose hilo na kauli ya Ramadi kuhusiana na wasanii kuacha kujivuna.
Ishi vile unavyoweza kuishi, hata kama una chumba kimoja, muonyeshe tu mtu, bwana, mimi nakaa hapa.
Story zote hizo kubwa tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kwenye KKM leo.
Yes, kutoka katika mitandao tuko pande za Kenya, right?
Yes, we in Nairobi, Kenya. Kama ambavyo unafahamu, palikuwa pana uchaguzi hivi karibuni, na miongoni mwa issues ambazo zilikuwa kubwa kutoka kwenye uchaguzi wa Kenya mwaka huu ilikuwa inamhusu Githeri Man.
Yeah. Eh, nasikia ni Harmorapa wa TZ, kama Harmorapa yani.
No, not really. Githeri Man sio kama Harmorapa, kwa sababu Harmorapa alitafuta na akapata umaarufu.
Aha. Ila yeye hajatafuta.
Githeri Man ni raia tu wa Kenya ambaye ana miaka 40, umeona bana, 41, na ana mtoto mmoja na mke mmoja, anafanya kazi kama mtu wa usafi kwenye ofisi za serikali, na alikuwa amepanga mstari kwenye foleni za watu ambao wanaenda kupiga kura akiwa anakula githeri, umeona bana.
41 Sam.
So yani ule muonekano wake kwamba he was cool, he was okay kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya muda ule, na alikuwa anakula githeri zake, amevaa suti yake ya kaki, anaenda kupiga kura. So ile picha ilipigwa alafu ikasambazwa kwenye maeneo tofauti kama meme, kituko fulani hivi cha mitandaoni, umeona bana, kwa sababu tu ya muonekano ambao alikuwa nao siku hiyo, na wakawa wanachukua picha yake wanaweka nyuma ya picha za watu wengine.
Yeah, nimeona kuna picha ambayo alikuwa si Raila Odinga na Uhuru pia yuko nyuma. I was like, what?
Kuna nyingine Donald Trump anaonekana anashuka kwenye ndege, yeye yuko nyuma yake.
Yeah.
So akatrend kinoma. Mwisho wa siku media zikaanza kumtafuta huyu mtu kutaka kumfahamu, wamemtafuta, wamemfahamu, wamejua anatoka wapi, bidhaa tofauti kutoka kwenye makampuni tofauti zimemiminika kama zawadi. Amepewa simu mpya, anapewa vyakula, umeona bana, wanamuomba awe balozi wa vitu fulani na issue zingine kama hizo.
Wow. Wow.
Kwa mwisho siku it was trending in Kenya na Githeri Man is so big, lakini tulichojifunza kutoka kwenye hii story ni kwamba sometimes Mungu ana mipango yake. Huyu jamaa alikuwa hana mpango wa kuwa maarufu.
Yani, yeah.
Umeona bana, alikuwa hana mpango wote wa kujulikana wala nini, lakini mwisho siku amekuwa superstar mkubwa Afrika Mashariki.
Eh, sometimes tunasemaga kama ipo ipo tu.
Yes bana, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course tuko par muda huu na Coca-Cola. Asante sana kwao na mashavu ambao wanatupa Monday to Friday. Onja msisimuko wa Coca-Cola, feel good, feel amazing, feel fresh kama mimi, kama Suzy. Coca-Cola ENEWZ live and direct right now, right?
Yes, na sasa hivi bana ni time ya story ya town, town, town. Mapenzi bado na run dunia kama Alikiba alivyoimba, right? Na leo tuko na Ice Boy kwenye ENEWZ. What's going on between Ice Boy and Darassa CMG?
Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV wiki iliyopita palikuwa pana story kwamba kulikuwa kuna baby girl so beautiful, so amazing, mtoto fulani hivi ana mvuto wa dunia nzima, na kwamba baby girl huyo awali alikuwa na Darassa, na inasemekana kwamba Ice Boy alimnyakua kutoka kwa Darassa.
All right.
Of course ukiangalia kwamba ni wasanii wote wanafanya muziki wa kuhani, wanafanya muziki wa kurap na ni mastaa Tanzania, na this time inasemekana huko mtaani hawaelewani kwa sababu ya mwanamke mmoja.
Yeah, huyo bebe.
Huyo bebe unaweza ukajiuliza kwa nini uzuri gani kwamba Darassa anamtaka na Ice Boy anamtaka.
Nice wanamtaka.
Baby mwenyewe kwanza mkali kama ambavyo unamuona kwenye picha, afu at the same time mtu anamkwanja, afu ni mtu wa kusafiri sana, so anagonga sana passport na issue zingine kaa hizo, so ukiwa naye anaweza kukuambukiza haya maujanja.
Oh. Kwa hiyo lakini pia inawezekana na yeye anatoa mkwanja anawapa hao. Ndio maana Darassa la
Baby, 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 tuko na Ice Boy anafunguka zaidi.
Mademu jue wapo, unaweza ukakutana naye leo kumbe ana date hata na jirani tu wa nyuma, ashaikuwa demu wake. Kwa sidhani kama ni mvutano, labda kama yeye mwenyewe anauchukulia mvutano, mimi kwangu fresh tu.
Bwana we.
Eti bwana. Eti bwana we.
Mzee, mara mwisho ni lini kukutana na yule msichana inasemekana ni msichana wa Darassa? Mara mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Dem ni mshikaji wangu, ni we are business partners. Ana michongo yake na mimi na michongo yangu. Vingine si masuala ya mahusiano, ni vitu vya ndani, yani umenisoma vitu vya ambavyo mimi sijawahi kaa nikaongelea. Nisha date na madem kibao ambao sikuwahi kaa nikawaposti, wengine ni mastaa na hisi wengi zaidi, lakini sijawahi kaa nikaweka wazi kwenye media kwa sababu sinajua mapaparazi kibao.
Hii imetokeaje hii mpaka ikafika hatua hii?
Kwa sababu tu nilimpost, yani nahisi ile kitendo cha kumpost ndio ikawa Kesi yani watu kibao wakaleta mbanga zao wakachanganya changanya mambo. Ndio maana nashangaa hata interview nyingi zinanijia hivi.
Bwana we.
Eti bwana we. Sasa kwani deal ni nini yani? Kwa sababu dem ni dem wa Darasa bado sijaelewa.
Hiyo ndo deal iliyokuwepo.
Darasa nani yani? Kwa sababu
Wewe kuonekana unaingia kwenye mvutano na Darasa kisa mwanamke inatupa shida kidogo.
sio mvutano, sidhani kama ni mvutano. Kwa sababu mimi sijawahi onana naye. Sijawahi pata comment yote kutoka kwake. Hata sikuwahi jua ni kwamba ni demu wake. Alafu you never know, maybe Darasa kasha date na mademu kibao ambao wana date na wana tu kila siku.
Unasema? Unasema?
Yaani huwezi jua, unaweza kukuta hata Darasa mwenyewe kasha date na mademu wengi wengi kibao ambao wana date na wana leo wengine, afu yeye hana hata mchongo nao. Sababu wanawake si wapo tu mshikaji wangu. Lakini naona kama watu wameichukulia kama big deal, yani naona watu wanauliza maswali mengi, yani vitu yani da mpaka sielewi.
Baada ya kushtuka au kugundua kwamba ni msichana wa Darasa pia, umejaribu kukaa naye mbali kidogo?
Sio mimi sijakaa sijakaa kufanya research yani kwamba ni demu wa Darasa au sio. Mimi unajua ninavyoanzaga mahusiano na mtu au nikitaka mahusiano na mtu sitaki background, kwa sababu mimi nilikotoka nishapitia mbanga kibao, yani mambo yangu nisha date na watu wengine ambao sio, umenisoma. Kwa hiyo yani siwezi nikamfuatilia background ya mtu. Kama demu wake aendelee tu kudate naye, mbona kama anampenda ni demu wake. Sasa akamtafuta tu, mambo mengine akaendelea. Mimi mwanangu tu. Mwaka watu wanatishika, mimi sijawahi iba demu wa mtu, sina mbanga hizo.
Aendelee na Darasa.
Yeye tu akijisikia mambo ya mapenzi mimi siingilii, sijui wala hata sijakaa nikafuatilia. Kitokea mara moja napiga naacha mambo yangu mengine yanaendelea.
Eh bana, asante sana kwako ambao unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. We got Rama Dee kwenye show leo.
Yes, Rama Dee leo bwana amewachana wasanii, anasema kwamba wasanii waache kujikuza, waache kujisikia, waache kujivuna, bali wafanye kazi, waache kutengeneza kiki. Na nashukuru sana Tanzania sasa hivi tumeweza kutofautisha kiki na mziki mzuri, right?
Tuko na Rama Dee kwenye ENEWZ.
Kwenye mvua matope sundumbaho
Sio lazima kujikweza. Ukijikweza inakukosti kwa sababu unaishi sehemu ambayo hauwezi kukanyaga chini yani. Umeelewa? Kwa hiyo ishi vile unavyoweza kuishi, hata kama una chumba kimoja, muonyeshe tu mtu bwana, mimi nakaa hapa. Kwa hiyo kama ukinunua kazi yangu utanisaidia ninunue nyumba. Sasa hivi lakini nimepanga na chumba kimoja. Umeona? Kwa hiyo watu tu kuwa wazi. Usiogope nani shabiki wako kuona wewe upo katika hali gani. Alafu watu wengine wanaogopa kufulia pia. Of course kila mtu anaogopa kufulia, lakini hao ni maisha ya kawaida, maisha yanaenda hivi. Siku nyingine umeshuka, nyingine umepanda. Siku umeshuka, nyingine umepanda. Yaani ipo hiyo, hata mabenki yanafilisika. Hujawahi kuona? Mabenki yanafilisika, hizi mabosi hawa wanachelewesha mishahara wakati mwingine, Kila kitu kipo yani. Ni dunia, yani dunia yani inazunguka hivi na maisha pia hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo mi nafikiri watu wawe wazi tu, wawe real. Kama unacho kitu bana, hiki ndo kitu changu. Leo sina, nakula ugali na mlenda au dagaa, mambo yanapita. Umeona? Lakini ukijiumiza sana, hauna hela ya kuweka mafuta kwenye gari, una shilingi 5,000, unashindwa tu kuchukua bajaji au bodaboda, why? Chukua tu, unaenda na maisha yako.
shike mkono kuyapita, kipenda roho yangu tulishinda
Tunaelekea sehemu nzuri kwa sababu zile siasa watu wanaanza kuelewa siasa za muziki. Umeona? Kwa sababu miaka ya nyuma kulikuwa na siasa nyingi sana, lakini sasa hizi siasa mashabiki walikuwa hawazijui. Lakini sasa hivi hata presenter anaweza kuongea kitu mtu akajua hii siasa. This is not real. Unanielewa? Yes, siasa fulani. Kwa hiyo watu wanaanza sasa kuelewa siasa, wanaelewa kiki ni nini, wanaelewa kila kitu. Sasa hapo ndo tunarudi kwamba watu wanaelewa mziki ni upi. Kwa hiyo najisikia furaha kwa hilo, kuona kwamba watu wanaelewa mziki mzuri uko wapi. Kwa hiyo mimi nakuwa salama zaidi. Najua kabisa tutazunguka, lakini mwisho wa siku product, yeah, iko mezani.
Zuni, la la, tulichopanga baby, mimi na wewe, oh no.
Bana, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao anatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, right?
Yes, sasa hivi ni time story ya mbele. Tunakutana na KC kutoka pande za Nigeria. Kama ulikuwa ufahamu tayari huyu mtu alishafanyaga collab na Shetta.
Of course, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, KC anatajwa na blogs za Nigeria kwamba ameshindwa kutengeneza hit song toka mwaka 2006 baada ya msanii lakini pia music director na music producer ambaye alikuwa kwenye record label na KC, naizungumzia 5 Star, kujitoa. Of course, mtu huyo anafahamika kama Harry Songs. Harry Songs alijitoa kwenye record label hiyo na kwenda kuanzisha record label yake mwenyewe ambayo pia ilifeli. Lakini mwisho wa siku kuondoka kwake pamekuwa pana impact kubwa kwenye maisha na muziki wa KC.
Oh, lakini sasa mbona hata kama ameondoka lakini kaenda kule pia kafeli. Mimi si kwamba nani alikuwa anambeba.
Ina maana walikuwa na timu nzuri yeye na KC na labda 5 Star Music, na yeye baada ya kujitoa 5 Star Music ameshindwa kusimama yeye mwenyewe. It happens, inatokea ba mwisho wa siku kuelekea kutoa kwa album mpya ya KC, umeona bana, attention to detail. Kila mtu anakuwa anajiuliza ni kitu gani ambacho atakisikia kwenye album. Kitakuwa ni mziki mzuri kama ule mziki ambao alikuwa anafanya na Harry Songs.
Au
We don't know. Tarehe 20, tarehe 28 mwezi huu wa 8 2017 inatoka album mpya ya KC. Tutaisikiliza kama ambavyo nimekwambia Suzy kwamba one time KC aishia kutengeneza rekodi na msanii kutoka hapa Tanzania, right?
Shetta.
Nafikiri sio sahihi kualikwa kwa msanii kwenda kuimba kwenye maharusi kwa sababu kwanza mimi naona kwa yeye inaweza ikamshushia ile hadhi yake, lakini pia inategemea, je, huyo mtu ni nani?
Msanii kama msanii hawezi kwenda kuimba kwenye maharusi kwa sababu atajishushia hadhi yake kubwa, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Lakini inategemea huyo msanii anaenda kwenye harusi hiyo ya harusi ya mtu gani ambaye anaenda kuniniliwa, anaenda kuimba katika harusi. Kwa hiyo haiwezekani tu from nowhere, yani harusi tu ya kawaida yeye atoke tu aende akaimbe, umeona?
Kwamba msanii akiimba mtaani kwamba hadhi yake inapotea kutokana na akiimba kwenye harusi, hadhi yake inapotea kwamba anaonekana ni msanii pia ambaye anaweza kupatikana kwa urahisi.
Sahihi kwa sababu pindi anapoenda kurekodi vile vile naye huwaga anatoa hela. Kwa hiyo anafanya kile kitu kwa ajili ya kupata maslahi.
Bana, asante sana kwa ambao umefuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV, Minute to Some.
Naitwa Suzy aka Suri Baby, it's crazy furahi day.
Of course.
Shout out sana kwa Coca-Cola. Pata ule msisimko wa Coca-Cola kwa bei rahisi kabisa. Nenda kwa Mangi, maduka yote ukienda, unapata Coke ya baridi kabisa then na kufanya ujisikie poa fresh kama mimi hapa. Hey, ni aje another day. Karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anaitwa Dennis Shai, yuko pande za Sumbawanga, anapa hai baba na mama yake, dada zake pia na kakake akiwa pande za Mwanza. Ujumbe tupendane. ENEWZ ndo habari ya mjini. Hey, huyu mwingine anaitwa Neema Paul, anawatakia Hello 5 mume wake Paul, watoto zake Roy, Aaron, Kazungu na Elisha wakiwa Igunga Tabora pamoja na wakwe zake wote. Oh yes, huyu mwingine anaitwa Bosco, anawatakia Hello 5 wanakwaya wote wa Central. He? Basi sawa. Mimi nimemaliza. Nasikia utamu sana kuendelea kufanya Hello 5, lakini design kama ndo inatakiwa ni sepa hivyo. Mimi naitwa Suzy. Bye bye.
Inyo.